Hapo hapo.
Hapo hapo. Ngoja nini?
Tuambie kutokana na hali ambayo inaendelea sasa hivi, chochote ambacho unajihisi kusema wewe, tuambie.
Kusema kwenye nini?
Yeah. Katika ile ambayo limetokea.
Hili la sasa hivi?
Yeah.
Kwa kweli mimi kwangu ni jambo la kwanza. Mimi sijapata kuona vitu kama hivi. Na mimi kwa bahati mbaya mara nyingi nakaa hapa nazungumza na wanachama wangu, tunazungumza, lakini sasa ni mara ya kwanza mimi kuiona hii. Mimi sijui hata inatokea wapi.
Na pengine ni kwamba polisi wamekuja kukuchukua, na pengine ungewaambia nini pengine wale ambao wanakufuata nyuma yako?
Nimewambia kwanza wabaki hapa mimi kwa sababu sitachukua muda mrefu. Nitazungumza na wakuu wa polisi, basi tutamaliziana.
Unaenda kituo gani?
Kituo unachoenda.
Kituo tunakwenda Oyster Bay hapa karibu.
Labda hoja za msingi kwa upande wa polisi wanasemaje? Wanataka kitu gani kutoka kwako?
Sasa hii ndio nitaisikia huko kwa sababu wao wameniambia inakatazwa. Wameniambia hapa waheshimiwa, inakatazwa kuweka magurupu kama haya tuliyoweka.
Wamekwambia ni taratibu gani kuzifuata kabla ya kufanya hivyo?
Waliniambia kwanza nikaombe kibali kwao, alafu mimi ndio nifanye shughuli.
Na amri ambayo imekuja kutoka kwako, tuseme imetoka wapi? Ni polisi kwenyewe au kutoka makao ya Simba
Amri gani unayozungumza?
ya kutokuruhusu wewe kufanya mkutano na waandishi wa habari
Kutokuruhusu mimi?
iliyokataza?
Si waheshimiwa wamekuja askari ndio wanasema.
Ni kwamba imetoka klabu ya Simba au ni kwa taratibu?
Simba hakuna. Mimi sijakatazwa kufanya nani mikatano yangu na Simba. Simba haiwezi kunikataza kwa sababu kwanza mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Naweza nikazungumza popote na wakati wowote na chochote kile.
Na pengine una lipi la kutuacha waandishi wa habari?
Wa habari sisi
Tulikuja kwako kupata habari.
Sawa, naona mmekushapata za kwanza. Ilikuwa mpate zingine. Sasa mnisubiri kidogo dakika 5 tu nakwenda zangu huko nitarudi.
Kwa hiyo huu ndio msumari wa moto.
Kwa kumalizia,
Sio huu.
Ni upi sasa?
Mimi sijausema.
kwa umbali,
Hajazungumza.
Sijausema.
Utaupiga wa moto.
Nakwambia tena sijausema msumari wa moto.
Ngoja rudi dakika 5.
Haya ni matokeo tu.
kwa uchache kidogo, labda kwa uchache kidogo,
Kwa uchache wa nini?
Kwa uchache.
kwa uchache kidogo.
Oi.
Mzee Kilomoni akiwa
Njoo huko wewe. Oya wewe mpiga picha. Umo ndani ya picha zote. Unatakiwa upate picha mtu anaenda kwenye gari. Sio
Mbona
sio mmekuwa ndani ya picha tena.
leo ilikuwa mzee Kilomoni msumari wa moto, lakini anataka dakika 5 kwanza aende kituo cha polisi kuwasikiliza gani ambacho kimesababisha hadi aende huko.
Brother.
Anapiga
Tayari? Asalamu alaykum. Ndugu zangu, tumewaiteni tuje tuwape taarifa, maana wengi walikuwa wananipigia pigia simu, unasemaje mzee Kilomoni nini na nini, lakini niliwaambia kwamba tutazungumza leo. Bahati nzuri nawashukuruni sana kwamba mmekuja wengi wa kutosha. Asanteni sana kwa hili. Ila ninachowaombeni kitu kimoja, maana kuna wakati tunazungumza hapa, watu wakitoka hapa hawaandiki wala hawafanyi yale ambayo tumeyazungumza. Hili jambo saa nyingine linatukera sisi wengine. Zungumza yale ambayo wenzako wamezungumza.
Sasa usiyapeleke peleke pembeni pembeni.
Sawa sawa. Subiri subiri, nipo kwenye kikao kidogo.
Maana ya nyinyi kuja hapa na kamera na nini ni kwa sababu mnataka kupata exactly kitu gani kinachotendeka, na watu wa nje wanataka kupata yale nyinyi mliyoyachukua kutoka hapa. Kwa hiyo mimi hilo naomba nizungumze tu kwa ufupi. Lakini kwa kikao cha leo ataanza mzee wangu hapa. Yeye atatoa taarifa rasmi, mimi nitamalizia baadaye. Kwa hiyo katibu atakuja, atakapokuja katibu atapata kiti chake naye atazungumza ya kwake.
Katibu
Lakini
na yupo Chinga naye
Chinga ndio
Bogo.
atazungumza. Kwa hiyo hapa mipango iliyokuwa imepangika ni kwamba kwanza wanazungumza watu wenzangu wengine, wazee wenzangu wengine, alafu mimi nakuwa mtu wa mwisho.